Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kurejea jijini Dar es Salaam, kwa sasa kinachosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba Sports Club nchini ni nini kitaendelea kuhusiana na kiungo wao Jonas Gerald Mkude ambaye alidaiwa kukacha safari ya kanda ya Ziwa walikokuwa wanakabiliwa na mechi ngumu mbili dhidi ya Kagera Sugar na Biashara United. Jonas Mkude alishindwa kuungana na wenzake kuelekea Bukoba Jumatano iliyopita tayari kwa mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo hata hivyo Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa Kaitaba kabla ya juzi tena kuichapa Biashara United mabao 2-0 kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma, Mara. Jonas Mkude alikosekana katika mechi zote mbili huku ikielezwa kuwa ni baada ya kuchelewa ndege hivyo kuachwa jijini Dar es Salaam, japo yapo madai kuwa kiungo huyo aliikacha safari hiyo. Inadaiwa kuwa muda mchache baada ya wachezaji wa Simba Sports Club kuondoka Dar es Salaam kwenda Bukoba na kubaini hali hiyo itamletea shida kwa sababu tiketi yake ilikuwa imekatwa, Mkude anadaiwa kuomba kutumia fedha zake binafsi kupanda ndege kuwafuata wenzake, lakini aligomewa. Taarifa zaidi kutoka kwa mtu wa karibu na Jonas Gerald Mkude zasema kuwa aliyetia ngumu mchezaji huyo asijiunge na wenzake ni ofisa mtendaji mpya wa klabu hiyo Senzo Mazingiza. Ikumbukwe tu kuwa siku ya mechi na Kagera Sugar, bosi huyo raia wa Afrika Kusini alipanda ndege alfajiri kwenda kushuhudia mchezo huo na kuzungumza na wachezaji ili kuongeza chachu ya ushindi baada ya kupata fununu za uwepo wa hujuma. Mtoa taarifa huyo alieleza kuwa kitendo cha Mkude kukosekana katika kikosi hicho kimemkasirisha bosi huyo ambaye ameahidi kushughulikia suala lake baada ya kurejea Dar es Salaam. Mnyetishaji huyo alisema hata Mkude alipopiga simu na kuomba kwenda hata katika mechi ya Biashara baada ya kukosa ile ya Kagera, bado Mazingiza aliendelea kushikilia msimamo wake na kumtaka amsubiri Dar es Salaam. Mkude amekiri kosa lake. Alisema aliachwa baada ya kupitiwa na usingizi wakati wenzake wanaondoka, lakini amekataliwa kuungana na timu hadi akutane na CEO mpya wazungumze ishu yake. Bosi naona amekasirishwa sana na kitendo hicho. Hii ishu haijaisha kabisa. Mkude anasubiri ni kitu gani ataambiwa na bosi wake. Nadhani kuanzia leo anaweza kuitwa, kilisema chanzo hicho. Akifafanua kuwa kinachomtia hofu zaidi Mkude huenda akasimamishwa kuchezea timu hiyo kwa sababu anaweza kuambiwa ni kawaida yake, ukiangalia timu imecheza na kushinda bila hata uwepo wake yeye. Basi una maoni gani kuhusiana na ishu hii ya bosi mpya wa Simba Sports Club Mazingiza kumwekea ngumu Jonas Gerald Mkude? Basi comment section inakuhusu. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.